Pictures how the crop evolves.
Huku maeneo kadhaa nchini Kenya yakishuhudia kiangazi kibaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa miaka zaidi ya 40, baadhi ya washikadau katika sekta ya kilimo wameibua hofu kuhusu mikakati ambayo imekuwa ikiwekwa kukabiliana na uhaba wa chakula nchini. Wakihutubia wanahabari hapa Nairobi, shirika la Biba Kenya limeonyesha wasiwasi kuhusiana na kuondolewa kwa marufuku ya vyakula vya GMO, wakisema ni kuhatarisha maisha ya watumiaji.
The independent scientists that have tried, have done research and questioned the technology. And maybe to mention here, we are not against biotechnology. We are not against technology. One branch of biotechnology that's controversial is genetic engineering, and that's where we have raised a lot of concern. And this is GMO 1.0. If you go to Europe now, they are on 2.0, gene editing and all those, CRISPR technology. And we have questioned the safety of the genetic modification, and that's the biggest controversy.
Not only are GM questionable, and it's actually very informative to hear a very rich man in the world coming in to say that he's been eating GM maize. I think there was also somebody else on TV who came out and said, give me some ugali, let me eat it in front of the TV channel, and let's see if I'm going to die. That's very doggy science, because we know if you eat aflatoxin contaminated maize, if it is sublethal, it may even take 3 to 5 years.
Utumiaji wa mbegu zisizokidhi viwango umechangia uzalishaji mdogo wa mazao kwa wakulima wengi hapa nchini. Tatizo hilo.